Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya let it go. Tunapozungumzia juu ya let it go ni jambo la muhimu sana ambalo kila mmoja anatakana kulifikiria, na wakati uliopita tulikuwa tunazungumzia juu ya the bitterness, yaani uchungu. Ndio maana leo naongea juu ya let it go because inaandamana pamoja na hiyo. Ndipo tunataka tuone ya kwamba ni mambo gani ambayo tunatakana tuachilie yakaweze kutoka katika maisha yetu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema kwamba forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing, now it springs up. Do not perceive it. I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Wacha tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo nataka kunena pamoja na watu wako. Naomba ya kwamba ukaweze kunipa usemi na ukaweze kunipa hekima na maarifa, na pia wote wanaosikia ukawezeshe kulipata hili neno likaweze kuwa la manufaa juu ya maisha yao. Nasema asante kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, tunazungumzia juu ya let it go. Na tunapoongea juu ya let it go, tunasema ya kwamba inamaanisha or it refers to forget or not to care about something. To let something go means you are forgetting about it, yani unasahau na haushughuliki na yale mambo. Kuna vitu ambavyo pengine huenda vimetukumba katika maisha yetu, na kwa hivyo tunahitaji kuviachilia vikaweze kutoka katika maisha yetu na katika nafsi yetu. Kwa hivyo sisi kama watu tunaomjua Mungu lazima tukaweze kukaa chini tujiulize, what are we supposed to let it go? Ni jambo lipi ambalo tunatakana kuachilia likaweze kutoka katika maisha yetu? Kwa sababu ni muhimu sana wakati tunapozungumzia juu ya kuachilia vikaweze kutoka katika maisha yetu. Then also it means allow yourself to become less attractive. Tunapozungumza let it go means to allow yourself become less attractive. Inamaanisha kwamba yani unatoka katika hali ya kuwezesha kitu fulani kiwe ya kwamba kimeweza kuwa part of your life. Yani unakiachilia, pengine kuna kitu ambacho unacho katika maisha yako. Kwa mfano, wakati uliopita tulikuwa tunaongea juu ya uchungu. Ule uchungu unatakana kuachilia ukaweze kutoka katika maisha yako. Yani usiwe part and parcel of your attractiveness, ya kwamba bado ungali una attract uchungu ndani ya maisha yako, pengine bado ungali una attract hasira ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuhama na ukatoka katika ule ulimwengu ambao ni wa maneno kama hayo. Kwa hivyo letting it go is very very much important, na inaweza tusaidia sisi pamoja na watu wetu ambao tunakaa pamoja nao, because if you let it go it means that you are allowing the Holy Spirit to minister to you. Na wakati Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza pamoja nawe, anakupa uwepo na mwangaza wa kuweza kuelewa jambo ambalo unaendelea nalo. Ndio maana hapa tunaona ya kwamba katika kitabu cha Isaya inatuambia kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hivyo tunapozungumzia hapa tunapata ya kwamba Bwana Mungu wetu anatufunza juu ya jinsi ya kusahau mambo ya kale. Kuna mambo ambayo unatakana kusahau ili uyaachilie yaende, na kuna mambo ambayo unatakana kushikilia. So there are two things that we are learning here. Mambo yoyote ambayo ni mabaya na yamehusika katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo watu wanahitaji kuvisahau, na huenda wakati mmoja naweza kufunza juu ya trauma. Trauma ni hali ambayo mtu anapitia na imeweza kumkosesha amani, na anapoona jambo hilo mahali popote ama anapoona mtu fulani anashtuka kwa sababu ya jambo fulani lililotendeka. Huenda ukawa kuna mtu alikufanyia jambo lolote mbaya, na kwa hivyo wakati tu unapopika macho yako na kumuona hivi, unaanza kuwa na wasiwasi ama unaanza kuwa Unachemuka ama unaona ya kwamba mambo yako sio mzuri. Hapo ndio tunazungumzia juu ya to let it go, because that trauma that is affecting you, kile kitu ambacho kimechukua ushukani juu ya maisha yako, kile kitu ambacho kimefanya umekosa. Ndio maana tunasema ya kwamba we have the past and we have the present and the future. Kwa hivyo what I'm talking about is the present, and the present will help you get the future. Kwa hivyo ukikosa good present, then the present, if it's not good, then the future is also not going to be good. If there is something that happened in the past about your life, pengine kuna mambo yalifanyika katika maisha yako, pengine kuna mtu alikutendea kitu kibaya, na kwa hivyo ungali tu unafikiria yale mambo. Biblia inatuambia kwamba inasema vizuri ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kuna mambo ya kwanza na kuna mambo ya zamani ambayo hatuhitaji. Kabla hujaokoka kuna vitu ulivyokuwa ukifanya, kuna mambo ambayo ulikuwa unapitia, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya na vilikuwa kawaida yako. Lakini baada ya kumjua Kristo kuna mambo uliachana nayo. Na kwa hivyo baada ya kuachana nayo unatakana kujipanga uhakikishe kwamba mambo unayofanya yanamfaa Kristo kuwa kimbilio la maisha yako. Na in one way or another you need now to let it go out of your life. Anything that was bad, kitu chochote ambacho kilifanyika, then you must allow it to get out of your life. Let it not be attracting you every time. Isiwe jambo ambalo linakuwa linakufanya ukaweze kuchangamka nalo, ukaweze kuliona kwamba lina kitu chochote. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama nitatenda neno jipya. Kwa hivyo ukiachilia hizo vitu vitoke, Biblia inatuambia kwamba kuna jambo jipya ambalo Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. So which means you will never receive anything new until first of all you get it from the Lord. Ya kwamba Mungu akaweze kukubariki na akaweze kukupa uwepo wake kutokana na leo ya kukubali ya kwamba unaenda kukaa pamoja na Mungu na unaenda kusikia kile ambacho Mungu anazungumza pamoja nawe. Kwa hivyo katika jamii zetu kuna vitu mingi vimetendeka mahali pako pa kazi, huenda hata kwako nyumbani, hata huenda ukiwa ni mtoto pengine ikawa ni baba yako, mama yako, mzazi wako, ndugu yako na watu wote. Na kuna mambo ambayo yamekufanya umekaa chini ya utumwa. Na kwa hivyo unakaa ukiwa unasikia kwamba mambo yako sio mazuri na vitu ambavyo unafanya ni vitu ambavyo ni vibaya. So some people behave the way they are behaving today because of the experience they had in the past. And that experience, they have not accepted it. Ya kwamba that is the worst experience wali experience, now they are supposed to get it out of their lives. Ndio maana unaona ya kwamba you are bitter. Wewe uko na machungu ndani ya maisha yako, unakaa. Kwa hivyo kutokana na hayo, you become sick. Your sickness today is not because of your choice, but it's because you made a decision that you decided to be bitter, and you have stayed under bitterness until it has cropped up to be sickness in your life. So machungu ambayo tuko nayo tusipoyaachilia yatoke katika maisha yetu because of the trauma we went through, because of the abuse we went through, because of the things that we faced in life, we will never survive and we will never succeed. So the best thing, my friend, you can do is to let it go. Lazima tukaweze kuachilia vikaweze kutoka katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tunatakana tuachilie vikatoke katika maisha yetu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji na nyikani. Kwa hivyo hapa Bwana anasema ya kwamba iwapo utaachilia mambo ya kale, utaachilia mambo yale ya kwanza ambayo yameweza kukabili katika maisha yako, yakiwa pengine ni machungu. Kuna watu ambao pengine waliishi maisha ambayo ni mabaya, waliishi wakiwa walevi, waliishi wakiwa wanatenda vitu ambavyo pengine huenda havikumpendeza Mungu, wakawa pengine wanakaa chini ya ulinzi wa shetani. Pengine ulikuwa umeshikwa na mambo tofauti na yalikuwa yamekukamata, na kwa hivyo you became a captive. Under that captivity mpaka wa leo umemjua Mungu, lakini you are still staying na bado ungali na yale mawazo yanakusumbua ya kwamba maisha unayoishi ni maisha ya aina gani. But leo nataka kukupea a different hope that you need to give your life to God. You need to understand what God is doing, na alafu hakikishe kwamba there is something that God has to speak to your life, has to speak to your church, has to speak to your place of work, has to speak to anything that you are doing in life. Now, if you accept that, then first thing that you need to do is that You need now to start accepting that there is something new that God wants to do in your life. But you need to first start by doing away with the old, and now you start with the new. Pengine mambo ambayo yamefanya hayo, yamefanya you are still thinking about the old. If you are still thinking about the old, you cannot get into the new. So lazima tukaweze kujua kwamba haya mambo ni ya muhimu sana sisi kama jamii, tunapokaa pamoja, tunapozungumza, hata tukiwa kanisani, tukiwa katika shirika zetu, lazima tukaweze kukaa tuulizane na tuseme ya kwamba je, ni mambo yapi ambayo tunapitia? Ni nini ambacho huenda kikawa kinatusumbua ama kinatupita katika maisha yetu? So once we do that, then we realize there's something new that God is speaking to us. And once we understand what God is speaking to us, then we will allow the power of the Holy Spirit to take over our lives. So we are taught to forget the former things in our life. Anything that may haunt our life. Yaani vitu ambavyo tunakumbusha kwamba tukaweze kuachana na kuachilia vitoke, that we need to let it go. Ni kitu chochote ambacho chaweza kudhuru maisha yetu. Maisha yako yanaweza kupata udhuru kutokana na mawazo ulio nayo, kutokana na vitu ambavyo unapitia. Sometimes we are depressed. So when you are having bitterness, bitterness now it brings up and roots up into what we call depression. Mtu akifika state ya depression huwa inakuwa sasa mawazo yanaanza kwenda na mentally huyo mtu anaanza kuwa na problem na hawezi kuconcentrate, hawezi kufanya chochote na anabaki. Sometimes you can find somebody at the place of work, lakini unaona ni kama huyu mtu ni mgonjwa, but he's not sick. Aweza kuwa alikuwa na bitterness and akaruhusu bitterness ikakaa for long. Wakati imekaa, it has grouped up into what we call depression. So depression is the last stage ambayo huwa inafanyika in life of people, na sometimes because of depression some people commit suicide. So unapata mtu amecommit suicide, amejiua ama amejinyonga ama amefanya a wrong decision. Hata for example, tumekuwa tunaona watu wengi, especially unaangalia TV, wanaanza kutangaza ya kwamba kuna mtu fulani aliua watoto wake, mwenyewe pia akajiua. So you see, you start making wrong decisions. Why are you making wrong decisions? Because one, you did not allow the past to go. You did not let it go. Na hukupata any friend to share. You remember last time tulipokuwa tunakuwa ya bitterness, one way of resolving it is to try and share with your friend. Na wakati unapojaribu kuongea na rafiki yako, it is half solved because unaanza kujua kwamba fulani amejua, then aweza hata kumwambia mwingine pia akaweza kukuencourage. So you are likely to be encouraged by your friend. Lakini wale watu ambao wananyamaza na shida walizo nazo, in most cases they don't let it go because one, it becomes part and parcel of their life. You cannot solve your own challenges as an individual. Sometimes you need friends. Wale marafiki ambao unajua ya kwamba unapozungumza nao mambo yako yanaenda sawa sawa. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, wakati you are going through any state that is confusing you, that has caused you to have anger, pengine umekuwa na hasira, pengine you are just envious. Kuna watu ambao wamekuwa na envy against other people mpaka imekuwa pia ugonjwa. So it is good sometimes we can base on only one thing ya kusema kwamba mtu amepata challenge because of this and this, na huenda ikawa it is not only that, but we have many other factors ambazo zinasababisha vitu kama hizi zinatendeka. So unapata ya kwamba we need to let everything go and start afresh ili Mungu akaweze kuhusika katika maisha yetu. Kitu chochote ambacho unaona ya kwamba kinaweza kucause any challenge in your life, kinaweza kucause harm to your life, kinaweza kucause ukakosa amani katika maisha yako, then that is something that you need to let it go. You need first of all to speak to God. Umwambie Mungu ya kwamba Bwana, ninaenda through this stage na unaweza kunisaidia nikaweze kusonga kutoka stage hii hadi nyingine. Share with your friends and also pray about it. Sometimes we don't pray about it. Watu wengi wako stressed up because one, they don't have God in their life. Hawamjui Mungu. Na kuna watu unapowaambia mambo ya Mungu hata wanafikiria ni sarakasi, wengine wanafikiria ni vitu ambavyo haviko. Because one, already you made a decision and so that God is unjust. Huenda ukawa unanisikiliza hapo and in one time you made a decision because one, you prayed to God and something happened to your life and against your wish, and you prayed for the positivity, but the positive did not happen. You know, the negative belongs to the devil and the positive belongs to God. And you know one thing, the devil goes to ask God and say, God, we have the permission from you so that we can go and test this person and see if he really loves you. Angalia story ya Job. Job alikuwa mtumishi wa Mungu.
Akampenda Mungu, akamtumikia Mungu na kwa moyo wake wote na kwa kila jambo akawa anampenda Mungu. But Satan still went to God and said, unajua huyu Job anakupenda kwa sababu umempa mali. Unajua huyu Job anakupenda kwa sababu umehifadhi watoto wake. Na Mungu akasema hapana, sasa wewe unataka nini? Akasema mimi nataka niende nimjaribu na nione. Iwapo Ayubu atapoteza kila kitu, Ayubu atakuacha. So Mungu akampea permission huyu shetani. Shetani akaenda kwake. And you know what Satan did was he started distracting a lot of life of this man. Although Mungu akamwambia kwamba asikuze roho ya Ayubu. Na alipoenda akafanya vitu vyote hivyo, alingojea kusikia Ayubu pengine akimtusi Mungu, pengine Ayubu aseme nini. Ndio maana hata mke wa Ayubu akasema, kwani ni Mungu gani ambaye tunaabudu huyu? She was depressed. She was in a state whereby she cannot let it go because anaona machungu mengi ambayo amepitia. So sometimes when we go through depression, even we start saying, kwani Mungu gani ambaye tunaabudu? But Job still stood and said, my Redeemer lives. Ya kwamba mkombozi wangu aishi. Sijui kama wewe you are in that state ambayo unaweza kuona ya kwamba what is hounding your life. Remember what happened to Job was so very many things happened. Alipoteza mali yote, watoto wake, ye mwenyewe akapigwa na magonjwa. Lakini kwa muda wote huo he still survived and believed in God. Ya kwamba my Redeemer lives. Kwa hivyo I don't know if you are there na pengine wewe uko stressed up because one, you are having a lot of depression or you are having a lot of bitterness because one, you prayed to God but God did not answer you. Did you know that God has the power to answer you, has the power to take control of everything? But also, if the devil wants to challenge and say you don't believe in him, he allows the devil to come in and challenge you through temptations. Na wakati unapoenda through those temptations, it doesn't mean that you are not a Christian. When you face something on earth, because there's something between the world and the heaven. We must know that all of us we who believe in Jesus Christ, we shall meet in heaven. And all of us, we shall celebrate Jesus Christ. But the earthly things are just the common things. Like our body is the earth. But when we shall be going to heaven, God will give us a glorified body that will take us to heaven. So it is good wakati unapomjua Mungu na unapomtumikia Mungu, uyashikilie na uachilie vyote viende. Kama kuna hasira uko nayo, unaachilia ile hasira na unaiweka kando. Kama kuna wewe ni mtu ambaye uko na chuki na watu, kuna watu ambao wako tu na chuki, unawachukia watu, na wewe pengine unajifanya bingwa kwa sababu ya kutaka kuonyesha madharau watu wenzako, unaonyesha madharau kwa sababu hujui. Sometimes you overlook people kwa sababu unajua kitu nitakana kuachilia pia ni majivuno. Unajipenda mpaka hupendi watu wengine, unajifanya kuwa wewe ndiye una uwezo kuliko watu wengine. Those are the things that we need to run away from. That every time wakati tunaposimama, tunapozungumza jambo moja ama lingine, lazima tukumbuke kile ambacho Bwana anatenda katika maisha yetu. Another thing that we need to know and learn is that sometimes tunapozungumza ya kwamba to let it go is to compare your life with the past. For example, you can compare how you used to worship. Comparing your life with the past to let it go. For example, tunapomwangalia kama Abrahamu alikuwa anaabudu kwao, alikuwa anaabudu mwezi, vitu vingine, lakini wakati alimake decision na akafuata Mungu, aliacha vyote na akaacha vikaenda. What you need to let it go is the idols, vitu ambavyo unaabudu. Kuna watu kwa maboma zao pengine walikuwa wameamini kwa zizi la ng'ombe, kuna vitu ulikuwa umeweka hapo na ukajua kwamba vyaweza kusaidia. But wakati ulipomjua Mungu, you need to let such things go out of your life. You need to accept and make prayers and also allow the spiritual word of God to take control of your life, of your home. Miungu ambayo ulikuwa unaabudu na ulikuwa unaamini ya kwamba miungu hii yaweza kusaidia ama yaweza kuendeleza kazi yako ama kufanya jambo lolote. So ni vizuri unapojua hayo mambo yote, na ni vyema ukaweza kuomba na ukaweza kumruhusu Mungu ya kwamba mambo yote magumu, mambo yote ambayo waweza kuwa unapitia yakaweze kubadilishwa na nia ya Bwana ikaweze kuonekana katika kila jambo ambalo waweza kuwa unapitia. Kuna miungu ambayo tulikuwa tunaabudu, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaamini, yani ulikuwa unaamini kando na Mungu. Kwa hivyo lazima you need to compare the notes na useme ya kwamba this time round mimi nimeweza kubadilika na nimemjua Yesu, na uanze kwa kufanya mambo ambayo Kristo anataka. Usiendelee tena kuishi katika ule ulimwengu ulikuwa. You let everything go.
Vitu vyovyote ambavyo unajua sio vizuri na Mungu amekukataza usifanye, you let it go. Kwa sababu if you let it go, then you allow Christ to take over your life. So also you need to compare about what you are doing before you are saved and what you are supposed to do when you are saved. Kuna vitu ulikuwa unafanya na ulikuwa umezoea lakini havikuwa vizuri kabla hujamjua Kristo. You need to let those things get out of your life. Ile vitu ambavyo ulikuwa unafanya, vile vitu ambavyo ulikuwa umezoea navyo lakini havikuwa vinampendeza Kristo, unaachana navyo na unakubali ya kwamba umeokoka na unamruhusu Kristo kuchukua ushukani. What you have experienced in life, like material things, sometimes kuna watu ambao in most cases they need to let some things go. You might be running a business, but you don't want to get out of business to go to prayer. Hutaki kutoka kwa biashara yako ukaweze kwenda kuomba, ukaweze kwenda kwa sababu ya neno la Mungu. So you are every time unafikiria tu juu ya business, huwezi fikiria juu ya mambo ya Mungu. You need to let this thing known as the business first get out of your life and also allow God to be in your life. Because sometimes you can overtake God by overtaking him by allowing the devil to take over your life. Kwa sababu once you don't allow Christ in your life, then it means that you want to overtake God. Na unajua kwamba Mungu ndiye ako in charge of your life, and trying to overtake God is the serious sin that you are committing. Kwa sababu unaachilia shetani achukue ushukani juu ya maisha yako, na shetani anapochukua ushukani juu ya maisha yako anaweza kusababisha mambo mabaya kwako na kwa jamii yako na vitu vyote ambavyo unafanya. So it is much, much important that when we go on, we need to believe in God and we need to know that God is doing wonders. Kitu kingine that we need to forget our past life and forge on. We need to move on. Mambo ambayo pengine tuliyapitia, vitu ambavyo vilifanyika, sometimes life is experience. Kuna watu ambao watu tunasema ya kwamba you need to learn from the past. Learning from the past in the Christian sense is that what did I do? Vitu gani nilifanya kabla sijamjua Mungu? And what am I supposed to do when I accepted Jesus Christ as Lord? Did you accept Jesus in truth and in spirit? We need to worship Jesus in truth and spirit. Kumaanisha kwamba sasa we give our life to God and we honestly and earnestly talk about God in really sense and believe that Jesus is the way, the truth, and is the one taking cover of our lives. Once we believe in that and we know that Jesus is doing that, then it becomes the best thing that we can do. Kwa hivyo marafiki, nataka kusema hivi ya kwamba Kristo anakupenda na angependa wewe unapo chukua nafasi hii ufikirie kuhusu vitu ambavyo you need to let it go. I know wewe mwenyewe unajua vitu ambavyo unatakana kuachilia vitoke katika maisha yako, kwa sababu we cannot mention all those things, but you can write down all those things that you think they are hounding your life. You can write down all those things that you think they are making you to think not to forgive, because it's important when you let it go, then you will forgive. Because when you let it go, then you will allow God to speak to you. When you let it go, you will allow God to minister to your life, to minister to your family. You will allow God to be part and parcel of your life. Unajua most of your projects are stalled because one, you have not let it go. Wakati utaachilia vitoke basi na mambo yako itafunguka. You are sick, your sickness. Every money, single cent you get, you go to hospital because you have not let it go. The day utaachilia vitoke basi, then pesa yako utapata ufanyie maendeleo. Lakini kama utaachilia vitoke, pesa yako utapata, utaenda matibabu, pesa yako utapata, utapata depression, utapata sickness, utakuwa unahangaika tu. There are people wanapata pesa but pesa haiwasaidii, inapita kama haikukua kwao. Na unashangaa hata maisha wanayoishi is more terrible than what you expect. Why? Because sometimes they have not let it go. Unapoachilia vitu vingine vitoke katika maisha yako, pia Mungu anaanza kufungua njia zako, njia zako za maendeleo. Any project unataka kufanya nyumbani, anything that you want to do, God will start to minister to you and will give you a way out. So if you want to overcome your enemy, then let it go. Forgive your enemy. Mwachilie atoke katika maisha yako, na wewe sasa ukaweza kuendelea kwa njia zako na ukafanya kazi yako vile unavyoweza. So God wants you to forget the past so that He can do something new in your life. Kuna jambo jipya ambalo Bwana anataka kutenda katika maisha yako. And he cannot do it if you are still in the past.
If you are staying in the old, unaishi katika maisha ya kwanza na yale ya kale. Tutoke katika yale maisha ya kwanza na ya kale. Reference ambayo tunatumia pengine against God. Remember in Psalms chapter 14 verse 1, the Bible says that there are fools who say there is no God because they have done an abomination. So very, very many people wamefanya mambo maovu na kwa hivyo wanadanganya watu ya kwamba Mungu hayuko. I understand that we have many psychologists, many philosophers, many people and others who call themselves atheists. Na wengine wanaozungumza hao ni wagonjwa kwa sababu how can you say that there is no God and you are using the energy from God to speak? Then if we ask you, nani aliyekuumba? Who is making you speak? Who is making you think? Fighting the same same God who has given you an energy, it looks very useless. Sometimes we go to school. Jambo ambalo nataka kuelezea wapendwa ni kwamba we go to school to learn. Tunasoma, you take like 10 even years to become a doctor. Unachukua miaka 10 wewe uwe daktari. But God is the healer and God created man in one day. Na wewe unaenda kutibu mtu ambaye anaenda kukufa, but you learned 10 years. Na Mungu ako na uwezo wa kuzungumza neno moja na huyu mtu anapona. And you think that because you are a doctor, so you look greater than everyone in the village. Hata kanisani huendi. Because you are a teacher. Hata pengine unafunza watoto walianguka wote mitihani, you are a very useless teacher with a degree, but there is nothing you are producing in the school. Alafu unajifanya unasema ya kwamba you are better. There's no betterness we have. You need to let your education go. Majivuno uko nayo kwa sababu ulienda shule ukasoma, uache na umwachie Mungu akaweze kuchukua ushukani juu ya maisha yako. Sometimes we don't go to church because tunaona ya kwamba the people who are preaching in the church are not well educated. So you find that hatuendi kanisani, we don't want to listen to what God is speaking to us. But nataka kuambia, if you are of that category, start changing and ask yourself why your end will not be better. But if you let all these things go, ambazo umejifanya nazo ya kwamba my education is my power, my education is everything. Siku hizi hata kuna watoto wengi wanatafuta only ID. Akifika 18 years, anafikiria 18 years is a permission. Recently, I was preaching and saying that people are dying at the age of 18 to 24 to 25. Why are they dying that age group? Because one, they thought that when we get an ID, you can isolate. Even your parents are useless. You have the capacity. Unaweza kujisimamia. I want to let you know, if you are in that age bracket, you don't have the capacity. The capacity you need is God and other people to help you. Ndio maana unaona ya kwamba tuko na upotofu katika nchi yetu. Up to now unapata ya kwamba even watoto wengi saa hii unaona vitu mingi inaendelea katika nchi yetu ya kwamba sijui what vitu ati wanapeleka kotini, sijui wanataka kuleta ushoga katika nchi yetu ya Kenya. Hii ni ujinga ambayo inatokana na mambo ya ibilisi. And all this is because we want to say there is no God. God has command and God has his own regulations and he regulated through the Bible. And now one of the thing, kama wewe ni Mkristo, lazima usimame na ukajua kwamba vitu ambavyo watu wanafanya vingine ni upumbavu mbele ya Mungu. So we must do away with such things and accept Jesus. Let it go. All the things that you are thinking about, the powerful things you are thinking that you are better than others, you need to let it go. And you need to accept that Jesus is the way and he can make you to be. He makes a way in the desert. Yani kule jangwani Bwana anatengeneza njia. Na alafu he creates rivers in the wasteland. So he creates rivers in the wasteland. Kule nyikani analeta maji. Kwa hivyo ni vizuri tunapokuja na kuelewa neno la Mungu ya kwamba we need to let it go. We need to accept God to take over our lives. We need to give our life to God. We need God to be part and parcel of our lives. Ya kwamba Mungu aweza kunena juu ya maisha yetu, aweza kunena juu ya jamii zetu. Hebrews chapter 12 verse 1 to 2, the Bible says, therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witness to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and let us run with the endurance the race God has set before us. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside God's Throne. Kwa hivyo mpendwa, kitu ambacho tunazungumziwa hapa ni kwamba tusiweze kusimama na kukumbuka tu, kwa sababu tumezungukwa na wingu la Bwana katika maisha yetu, na ni shahidi letu ya kwamba lina ushahidi juu ya maisha yetu. Tusiwe tunafikiri mambo ya nyuma, lakini tuwe tunafikiria mambo ya mbele, na tuachane na mambo yaliyo mabaya, vitu vyote tulivyokuwa tukifanya, ili turuhusu Kristo akaweze kuchukua ushukani. We are surrounded by a huge crowd of witness. Kwa hivyo kuna wingu kuu la mashahidi ambalo limetuzunguka na linataka sisi tutoke katika ulimwengu ambao tupo na tukakubali Kristo. In the world we stay in, we accept Jesus to be Lord. Have good friends that can witness positively about God. The huge crowd or witness we talk about also are the friends you have. Ukiwa na rafiki ambaye anaweza kupeana ushahidi kuhusu mambo mazuri, anaweza kuzungumza vitu vilivyo vizuri, then do away with friends who are bad. Wale marafiki ambao wanaweza kukurudisha, wakukumbushe the past, vile mlikuwa mnakaa, vile mlikuwa mnafanya mambo maovu. So if you have such friends, then you need to delete them from your diary, you need to delete them from your minds, you need to delete them from your social forum, so that usikutane na marafiki ambao wanaweza kurudisha nyuma, bali ukutane na marafiki ambao wanaweza kuongea na wewe and you let it go. Kama ni mambo mabaya ulikuwa unafanya, you let it go. Then do away with things that may affect your progress. Vitu ambavyo vinaweza kufanya ufikirie negatively about what you are doing, your programs, your work and everything you do. Unajipata ya kwamba you are very negative, you are not positive about it. Then do away with such things and allow God to minister to you. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapomruhusu Mungu akaweze kuongea nawe. Accept your activities that affect your life, like alcohol, gambling and many others. Then allow Christ to take over. So kuna watu ambao wanapenda vitu kama gambling, kuna watu ambao wanapenda vitu kama kukunywa pombe, kuna watu ambao wanapenda kufanya vitu ambavyo ni vya uraibu ambavyo sio mzuri. Kwa hivyo if we accept that these things are in our lives and let it go, then allow Christ to come to our lives, then Christ will speak in our lives and Christ will become part and parcel of our lives. Tunaposoma katika kitabu cha Ephesians chapter 4 verse 31 to 32, the Bible says, get rid of bitterness, rage, anger, harsh words and slander, as well as all types of evil behavior. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kuna watu ambao wako na kelele nyingi kwa sababu ya uchungu walio nayo, kwa sababu ya mambo walio nayo. Tutokane na matukano na kelele na uchungu na ghadhabu. So if you are not happy, una uchungu, una hasira, una vitu vingi ambavyo viko katika maisha yako, waachane nayo. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hivyo tusameheane kila wakati na tukubali Kristo kuwa kimbilio la maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, tunaposikiliza hili neno, tuna uwezo wa kuweza kufikiri kuhusu mambo haya, ya kwamba ni yapi ambayo yametupata katika maisha yetu na ni vipi ambavyo tunatakana kuyaachilia yakaweze kutoka katika maisha yetu. Na Waefeso 4:26 nayo inasema kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba neno hasira hili linajulikana ya kwamba waweza kuwa na hasira, lakini wanasema jua lisichwe, yaani kumaanisha ya kwamba if you are angry you don't need to leave it go up to the end of the day. Ukiwa na hasira iwe hasira ambayo iko na kiasi, yaani usiwe nayo mpaka uendelee nayo, because it will grow up into something else. Kwa hivyo lazima tukaweze kujua kwamba kuna advice ambayo Bwana anatupa. Na nini kingine ambacho Bwana anataka tukaweze kufanya? Tukisoma Wafilipi 4:6 inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kweli, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Naam, kama sisi tunataka tuhifadhiwe katika Kristo Yesu, basi tusijishughulishe na neno lolote. Yaani kuna vitu vya nyuma hivyo vimekuwa vinatusumbua, but sisi tunataka kufight on our own ili tukaweze kuona ya kwamba hivi vitu vinaenda kushindikana. Tumruhusu Kristo kwa kupitia kwa njia ya kusali na kuomba. Sisi tuwe kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu zijulikane kwake Mwenyezi Mungu. Sijui wewe haja zako umeweka wapi? Sometimes we are stressed up, sometimes we are depressed, sometimes we are bitter, sometimes we are staying under a lot of control of demonic altars because hatujachukua maisha yetu na hatujampa Bwana ya kwamba akaweze kunena pamoja nasi. So ni vizuri wakati tunapokuja pamoja kama kanisa, tunapokuja pamoja kama watu tunaomjua Mungu, tukajifunza na tufunzane jinsi ya kuweza kumshinda Ibilisi, ili Ibilisi asichukue ushukani juu ya maisha yetu na juu ya kazi zetu ambazo tunafanya. Na kitabu cha mwisho nitasoma ni kitabu cha Wafilipi 3:12 na 14, anasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakasa mwendo ili nipate kushikilia lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, niyasahau yaliyo nyuma, niyachuchumilie yaliyo mbele, na kaza mwendo nilifikirie mede ya thawabu. Naam, mede ya thawabu tunayozungumziwa ni ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Tukitaka Bwana azungumze pamoja nasi, tukitaka Bwana akaweze kutufunulia mambo yote yaliyo ya siri ambayo ni yetu na anataka tuyajue, lazima kwanza tuache kupigana vita na tukaweze kumkaribisha Mungu katika maisha yetu na tukaweze kufikiri yaliyo mbele. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba usijidhanie nafsi yako kuwa kwamba umekwisha kushika ama kufika. Na jambo moja ambalo unaweza kufanya ni kwamba kaza mwendo ukalifikirie ile mede ama thawabu ya Bwana. Wacha sisi tukaweze kuja pamoja, tukashike neno la Mungu, tukajue kile ambacho Kristo anazungumza pamoja nasi, na tukampe nafasi katika maisha yetu na katika jamii yetu, ya kwamba Bwana akanene pamoja nasi, akanene pamoja na jamii zetu na akatupe mwelekeo. Wacha tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameweza kusikia ujumbe huu. Ni ujumbe ulio wa dhamana juu ya maisha yetu, juu ya jamii zetu, juu ya kazi zetu. Kuna wale ambao wamekuwa wamenitazama na wakiwa pengine wana machungu ndani ya maisha yao, kuna mambo ambayo hawataki kuachilia katika maisha yao, lakini kutokana na ujumbe huu wameona heri wakaweze kuachilia ili wakaweze kupokea ushindi wako na wakaweze kupokea baraka na thawabu zako katika maisha yao, kwa sababu Mfalme, wewe ni Mungu ulio wa baraka, tena Mungu wa ushindi. Na wanenea neno lako na ujumbe huu juu ya maisha yao, ya kwamba ukaweze kusimama pamoja nao na wakasimame pamoja na jamii zao. Vitu vyote ambavyo shetani anaweza kuleta katika maisha yao ili akaweze kusababisha wakaweze kukosa amani katika maisha yao na kukosa uwepo wako katika kila jambo wanalofanya ikapate kushindwa. Nasema asante kwa sababu Mfalme unaweza, tena unabariki na unainua. Wainue wote na ukawape neema katika kila jambo wanalofanya. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu awabariki na akawape neema.